Unajua. Yaani ni mtoto ndo anaelekea kukua sasa. Kwa hiyo Jonas ni mtoto wa Simba Sports Club. Umeona? Kwa hiyo Simba imekaa naye vizuri, imejizungumza naye vizuri na wamefikia makubaliano wote pande mbili. Kwa hiyo siwezi nikaongelea vibaya labda uongozi kwa nini umemtoa au kwa nini Jonas Mkude kaamua kutoka Simba. Hatuwezi jua, labda tusubiri wakati tutaongea tuone huko anakoenda ataendeleza kile ambacho Simba imemfundisha au la. Yes.
Baada ya kumwaga stori zikaanza kubadilika sasa. Watani wakasema kwamba hamjampatia heshima, aje kwetu tumpe heshima. Inasemekana kwamba Yanga wamempa mkataba wa mwaka mmoja, akifanya vizuri watamuongezea mkataba. Kwa upande wenu nyie, kwanza ikitokea Mkude ameenda Yanga, mtakuwa kwenye hali gani?
Hatuwezi kuwa kwenye hali mbaya. Hatuwezi kuwa kwenye hali mbaya kwa sababu sisi Yanga tunawajua vizuri. Sio watu wa kukaa na wachezaji. Alafu sio watu wa kuwapa heshima wachezaji. Mfano mdogo kwa wachezaji wote wa Yanga Sports wa Yanga FC wameona, yani wanao na mpaka sasa hivi hata akili zao zimewakaa vizuri kwa Feitoto. Umeona? Ukiangalia sakata la Feitoto, alafu ndio uje uniambie Yanga inawaendo vipi wachezaji wao. Hivyo wewe ushaona timu mpaka rais wa nchi ndio aingilie kati, wewe ndio mwachie mtoto wa watu. Wale si ni waharibifu wale. Tukija kwenye mishahara, Yanga ndio watu wa kwanza ambao ndio wanawanyima wachezaji wao haki zao za msingi. Tukija kuangalia walikuwa na timu ya Yanga Princess. Yanga Princess mpaka waligoma kuondoka kambini. Wanadai mishahara, watoto wa kike unawatesa mpaka watoto wa kike. Alafu unakuja kuambia eti klabu ina nguvu, klabu ina pesa. Kwa mimi hata Jonas Mkude akienda kule ni sawa ameenda kujaribia maisha yake tu. Yaani kule afuati mpira, kule anaenda kujiua kipaji chake na ndoto zake zote ataishia kama kuna mchezaji fulani nataka nimseme lakini naona kama nitamvunjia heshima, ila nadhani watu wengi wanafahamu. Ametoka Azam, sasa hivi yupo tu analandalanda, ukimwangalia ni mtu ambaye ameishia benchi, anakaa benchi tu. Lakini yeye ukimwangalia kiwango ambacho alikuwa nacho yeye, alikuwa na kiwango bora kuzidi hata Jonas Mkude. Lakini sasa hivi tunamuona yuko wapi? Yaani kwanza mimi juzi nimekumbushwa mpaka nikasema hivi kumbe huyu mtu yupo. Nilikuwa nishasahau. Umeona? Kwa hiyo Jonas Mkude kama naye akitaka sasa haende kule kusio mkataba wao miaka mmoja, miaka miwili, hatuwezi jua. Labda kama huyo apewe chake kabisa, aweke mfukoni cha mwaka mzima. Yaani sio ile hadithi za maneno, si mkataba hewa. Yule rais wao anawapiga sana wachezaji. Kwa hiyo yani wakae makini na wafikirie mbali sana kwamba mimi naenda pale, Yanga wananihitaji mimi kwa mkataba wa mwaka mmoja. Je, vipi mkataba huu unaendelezeaje? Yaani zile stahiki zake zote bora wampe kabisa na achukue ndo aingie ndani ya klabu. Tofauti na hivyo anaenda kuua kipaji chake na anaenda kuua ndoto yake ambayo ameitengeneza kwa ndani ya Simba miaka 13, anaenda kuvunjwa heshima yake yote. Kuna mchezaji mpaka leo mimi nakwambia hata ile heshima ambayo sisi wana Simba tulikuwa tunampa, sasa hivi sidhani kama kuna mwana Simba wote anamuongelea hata kumpa ile heshima, kwa sababu ni yeye timu alotokea na aloenda vitu vitu tofauti. Yes.
Viki, kuna moja ya video ambayo iliwahi kutrend sana, video ya Mkude akitetema, jambo ambalo wamesema kwamba huyo ni mtu wao, miaka yenu 13 mliokaa naye Mkude bwana ni Yanga. Hii pia unaizungumziaje?
Sasa ukisema kwamba miaka 13 Mkude ni Yanga, mimi naweza nikasema niwachokoze kidogo. Kwani wao yule GSM wao ni nani? GSM. Yule ni Simba damu na ni mwanachama na ana kadi ya wanachama ya toka 2007 mpaka leo anayo ile chama kadi yake. Hajahama na hajabadilisha pale, ni kwa sababu ya biashara tu. Kwa hiyo hata hii Mkude kutetema si kufanya nini, unajua siku zote mimi ninavyojua mimi mchezaji yoyote akiwa anajijua kabisa mimi msimu ujao naondoka timu yangu naenda timu yote, vioja vingi atavifanya na vitu vingi sana atavifanya kuivutia timu nyingine kwamba waone huyu ni wa kwetu, afanye nini ili wamchukue. Kwa hivyo ni vioja tu vipo, mchezaji yoyote anaweza akafanya vile akatetema akafanya nini. Kwanza kutetema mimi naweza nikasema kwani kutetema anatetema Mayele tu? Kuna timu ziko mpaka Ulaya huko watu wanatetema na wala hata tuongee wala nini, tumekaa zetu kimya kwa sababu tu anafanya Mayele ndo mchezaji mwingine yoyote akitetema huyo Yanga. Kwa mimi sidhani na wala sijawahi kufikiria wala kuwaza kwamba Mkude anaipenda Yanga kiasi hicho zaidi ya Simba. Huo ni uongo tu ambao watu wanazusha na watu ambao wanaongea, na kwenye kipindi hiki sisi tutayasikia mengi, kipindi hiki sisi tutayaona mengi, lakini sisi wana Simba tunajua hizo mbinu zao zote. Yaani wao wacheza wanakochezaga, lakini sisi msimamo wetu ni mmoja tu. Tunafahamu kabisa Simba Sports Club Mkude hawezi kuichukia Simba, sikwambie mtu.
Anaweza kufuta picha lakini
Kufuta picha sio sababu. Kufuta picha. Mbona mimi hata ukiingia kwenye account yangu ya Instagram nimebadilisha sasa hivi nimeanza moja kabisa. Nimeanza moja. Sio kwa kuona maana ukija kuniambia nani nilikuwa nina Wengi nimeanza moja kabisa, nilikuwa na picha karibia 3000 na nimeanza moja chini. Lakini mtu mwingine akija kuangalia kwenye akaunti yangu ya sasa hivi anasema huyu dada kaacha amehama Simba. Hamna, kuna kitu mtu anakitengeneza. Sio kufuta picha kwamba labda ndo ametoka eti labda hana mapenzi na timu yake ya zamani, sio kweli. Au ni maneno tu ya kawaida, na yeye mwenyewe akili basi mbele za watu kwamba nimefuta picha kwa sababu mimi sipendi Simba. Aweze kakili hata siku moja.
Viki pia Yanga wamewapa baadhi ya wachezaji wao thank you. Ukiangalia tu wale ambao wameondoka. Je, haikuogopishi kwamba wanakuja watu wa maana sana kuliko wale ambao wameondoka?
Hawa waliondoka wenyewe wameondoka na majonzi. Kwani wameondoka kwa kupenda? Sio wameondoka kwa majonzi. Yanga hata wamlete mchezaji gani hawezi kudumu ndani ya klabu. Kwa sababu mchezaji kama unataka adumu ndani ya klabu. Mimi nikisema nianze kutoa orodha ya wachezaji ambao walikuwa wanalalamika huko nyuma wanalia mishahara yao. Ni wachezaji wengi. Kwa mimi siwezi nikatishiwa na Yanga kwamba eti hey, wamemuondoa Nabi huko. Kocha alikuja sasa hivi anakuwa ni mkubwa zaidi ya Nabi. Oh, sio ametolewa nani, hata kama wamlete nani. Lakini yani sasa hivi wameakanyaga. Yaani huu uvurugano ambao wameuanza mapema hii, ai wamejifunga wao wenyewe.
Kwa hiyo hofi kabisa usajili wao.
Kwanza sijawahi kumwogopa mtu anaitwa Yanga. Yaani timu ambayo inaitwa Yanga, mimi sijawahi kuiogopa kuanzia usajili wao mpaka wao wenyewe. Sijawahi kuogopa kwa sababu mimi najua ni watu wa msimu. Sisi misimu minne tumewakunguta, walikuwa wanalia kama watu wadogo. Hiyo misimu miwili kupata tu akaona kwamba wameokota dodo chini ya mnazi. Ni kitu ambacho yani wao sisi tuliwapa tu kwa huruma yetu, lakini Simba Sports Club wao unaijua Simba. Kimataifa tumefanya makubwa mangapi? Wao wameenda kucheza huko na shirikisho wakajiona kwamba yani sisi ambao tunacheza klabu bingwa wametuona sisi wote hamna kitu, wao ndo wako vizuri, wako juu. Umeona? Kwa hiyo ukija kukaa chini kwamba timu ambayo inashabikia na inafurahia kucheza shirikisho, wao unafikiri kuna timu hapo? Alafu unajua wao wangekaa chini wakawaza kwamba kwa nini mtu anatoka klabu bingwa anaenda shirikisho? Kwa nini? Yaani ni sawa na yule mtoto ambaye amesoma mpaka form 4 kafika kule anategemea kwamba mimi matokeo yangu yatakuwa mazuri, mwisho wa siku anakuja kukuta pale sifuri. Anakuwa amepata nini? Ndo Yanga Sports Club ndo wako hivyo. Tabia zao sisi tunazijua. Alafu hizo janja janja zao sisi tunazijua. Kuanzia ndani ya klabu yao mpaka kwa wachezaji wao. Kwa sisi hawezi kututisha kwa chochote. Wao wenyewe wanaojua muziki wa Simba Sports Club. Leo unakuja kukuta mtandaoni huko Mayele anajisifia kwamba eti mimi niliwafunga watani, anakwambia mimi nafurahi sana kuifunga Simba. Yaani mimi ile siku nimewafunga goli mbili nimefurahi sana. Kwa nini afurahi kuifunga Simba asifurahi kuifunga timu nyingine? Kwa sababu anajua anashindana na timu ambayo ni kubwa zaidi. Umeona? Ndio maana anafurahia kutufunga sisi. Kama sisi tungekuwa wa kawaida asingetamba kwenye mitandao huko kwenye media anaongea hivyo. Angekaa kimya, angetulia. Lakini kwa sababu Simba ina heshima yake, Simba ni kubwa zaidi yake, ndio maana anaongea hivyo. Kwa siku zote Simba itabaki kwa juu. Na hatuogopi mdudu wa aina yoyote. Sisi Simba tuko imara. Yes.
Aya, dirisha la usajili limefunguliwa. Kitu gani ambacho wewe kama shabiki wa Simba unakiomba sana kwenye uongozi wa Simba wafanye jambo gani kubwa kuelekea msimu unaofuata ili kuweza kurudisha kile ambacho mmekipoteza?
Sisi wana Simba kilio chetu kikubwa kwa uongozi, na tushawaomba na wao wametuhakikishia mahitaji yetu. Sisi tunawaomba watuletee wachezaji ambao ni wakubwa, wachezaji ambao ukimwona mchezaji ameingia uwanjani unasema kweli hiki kitu kimeshushwa. Yaani mchezaji kabla hata ya kuanza kucheza mpira akitangazwa tu pale unamwona kabisa kweli Simba imefanya makubwa. Kwa sisi tunawaomba viongozi wangu wa Simba Sports Club kokote pale walipo, jamani, naomba mtutimizie yale mahitaji yetu sisi wana Simba. Unajua hizi kelele za kuanza kuongelewa ongelewa vibaya mimi nishazichoka. Unapita sehemu tena kama sisi mashabiki ambao tunajulikana, yani hadi mtoto mdogo na kabisa unakuta mtoto mdogo kabisa, yani wachekechake kona, yani kikuona tufike Simba Yanga wanakushtua. Umeona? Kwa yani ni kitu ambacho sikipendi. Natamani heshima yetu endelee kujengwa kutokana na nini? Timu iwe imara. Unajua timu ikianza kupatana kuanzia ndani mpaka sisi tutapatana. Sisi kuna baadhi, mimi nakumbuka kabla ya usajili wa dirisha dogo, sisi kuna mashabiki sisi wenyewe tulikuwa tuelewani. Yaani kwa sababu tu yani ndani ya klabu wamevurugana, basi na sisi wenyewe tulikuwa tuelewani. Lakini sasa hivi ukiangalia Simba imesimama, letu ni moja. Kwa na sisi tumekubali kwamba uongozi umesema unatumizia makubwa na usajili wa safari utakuwa ni wa moto. Tunasubiria, nadhani mchezaji wetu wa kwanza atakuwa ni beki wa kukata na shoka. Beki ambao yani ukimuona beki kisiki. Umeona, ndo tunakuja kumtambulisha sisi mchezaji wetu wa kwanza ndani ya klabu. Na sisi tunaamini Simba haiwezi kutuangusha, imetuahidi sisi wanachama tutafurahi na tutaenjoy. Na mimi na imani na timu yangu itatufanyia mazuri makubwa na tutafurahi. Yes.
Neno moja kwa mtani wako, usajili wake vipi?
Mimi niwape pole tu. Yaani wenyewe wasajili wale wachezaji ambao washachoka. Yaani mimi natamani wangemsajili sawa wadogo akae naye. Wale ndio level zao.
Ukimchukua mchezaji kama Sawadogo akawa ndo yaani, sasa kama mtu leo anafurahia Mkude, anakwambia Mkude ndo atakuwa timu, atakuwa yani ndo mchezaji mkubwa ndani ya Yanga. Unaona kuna timu hapo? Kuna timu hapo? Ndio useme tunabishana na sisi. Sisi tunasubiria tuone madudu yao wanaosajili, wachezaji wao ambao wanawatoa kwa mkopo kwa wasajili. Sisi yetu macho wao wakae mkao wa kula, waisubirie Simba Sports Club inavyofanya makubwa na wao watabaki wanatizama hivi. Yes.
Shukrani.
Okay.